Wahamiaji hawataruhusiwa tena kuomba vibali vya kazi wakiwa humu nchini. Wizara ya Usalama wa Ndani na Mipango ya Kitaifa itaanza operesheni inayowalenga wahamiaji 4,000 haramu wanaofanya kazi bila vibali halali. Akizungumza katika taasisi ya mafunzo ya utawala wa serikali, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiangi amewataka makamishna wa kaunti na wakuu wa usalama kutekeleza majukumu yao kwa ukamilifu.
First change in that process is that from now henceforth, no one will apply for a work permit while they are in Kenya. If you have a job and you have applied for a job, you are coming to Kenya to work with a regional office of an international company, you apply for a work permit while you are where you are. And only when that work permit has been processed will you be allowed to come through to Kenya. Tonight, and you arrest people who tell you they have applied for their work permits, they are waiting to get their work permit, ask them, they will go back to their countries and wait for their work permits. When they get them, they will come, as it were, so that we can clean up and organize the way our country is.